Siri na kanuni za ufalme wa Mungu zinazotawala uchumi na fedha. Unajua, moja ya sababu kwa nini maskini wanaendelea kuwa maskini ni ukichunguza vizuri ni kwamba kuna vitu maskini hawajui ambavyo matajiri wanajua. Maana yake tofauti yao kubwa ni kwenye eneo la ufahamu. Lakini pia tofauti yao nyingine ni kwenye eneo la kanuni. Ndio maana tumeweka jambo la kwanza siri. Maana yake siri tutakuwa tunafunua mambo ambayo yanaweza kumsaidia mtu aweze kuishi kwenye uhuru wa kifedha na kiuchumi. Lakini jambo la pili tumeweka na kanuni, kwa sababu mafanikio sio tu kujua namna ya kufanikiwa, lakini pia kuna kanuni ambazo ukizifuata zinaweza kukupeleka mahali ambapo mafanikio yapo. Nitaongea tu mambo machache kuhusu fedha. Unajua kwenye kanisa tumedanganywa kwa namna nyingi, wengine wakati mwingine pia kupitia mafundisho ambayo tumekuwa tukifundishwa na tukaamini kwamba mtu yeyote anayemtumikia Mungu hastahili kuwa tajiri, au anastahili kuteseka kupitia mateso. Lakini ukweli sio hivyo hata kidogo. Labda nikueleze jambo la kwanza. Kuna watu wanatumia ile andiko Mithali 22 mstari wa pili. Biblia inasema tajiri na maskini hukutana pamoja. Alafu inasema Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mithali 22 mstari wa pili. Anasema tajiri na maskini hukutana pamoja. Alafu anasema Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Maana nyingine ni kwamba mtu anaweza akatumia ile andiko akakuonyesha kuna watu ambao Mungu aliwaumba kuwa matajiri na kuna watu ambao Mungu aliwaumba kuwa maskini. Ngoja nikuelezee vizuri. Biblia imesema Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Aliwaumba watu, hakuumba hali. Kwa sababu umaskini au utajiri ni hali ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Sasa Mungu hakuziumba zile hali. Mungu aliwaumba watu na watu ndo wakaumba au wakaamua hali zao za kiuchumi ziweje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu angekuwa ameumba maskini na matajiri, ingebidi maskini asiweke kwenye hii dunia ambayo ameweka dhahabu, kwenye hii dunia ambayo ameweka fedha, kwenye hii dunia ambayo ameweka mali zake. Ingebidi awahamishe maskini aweke kwenye sehemu nyingine. Mungu amewaweka wote mahali pamoja, kwa sababu utajiri unapatikana hapa hapa na umaskini pia unapatikana hapa hapa. Yote haya mawili yanategemea ufahamu, lakini pia yanategemea kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mwingine anaweza akasema Mungu anasema heri walio maskini wa roho maana hao watamuona Bwana. Mathayo sura ya 5 mstari wa 3. Na akaamini labda maskini wa roho watamuona Bwana. Mwingine akatumia andiko itakuwa ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu, ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano. Nisikilize kwa makini. Ngoja nikuelezee mambo machache yatakayokufanya uichukie umaskini. Kuna mambo ambayo maskini wanahusishwa nayo ambayo ukweli kabisa sidhani kama kuna mtu atakuwa anapenda kuhusishwa nayo. Jambo la kwanza, maskini wanahusishwa na uvivu. Sidhani kama kuna mtu anapenda kuitwa mvivu. Biblia inasema kwenye Mithali sura ya 10 mstari wa 4, anasema mkono wa mtu mlegevu, anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu atakuwa maskini. Alafu anasema bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Hakuna mtu anapenda kuhusishwa na ulegevu au uvivu. Yaani maskini yoyote au mtu yoyote, kwa sababu umaskini unahusishwa moja kwa moja na uvivu au ulegevu, jambo ambalo hakuna mtu anayependa kuitwa mvivu, hakuna mtu anayependa kuitwa mlegevu. Lakini pia jambo lingine, umaskini unahusishwa na usingizi. Watu wanaolala lala sana. Yaani Biblia inamhusisha mtu ambaye ni maskini na usingizi. Kitabu cha Mithali sura ya 20 ule mstari wa 13 anasema usipende usingizi usije ukawa maskini. Sasa ukimwona maskini, Biblia inakwambia moja ya tabia ambayo inaweza kuwa imeujenga umaskini wake ni usingizi. Na niongee usingizi, usingizi wakati mwingine sio tu kulala sana, lakini pia usingizi, mtu aliyelala ni mtu ambaye ni kama vile akili yake inakuwa imelala. Huu usingizi ni wa kwenye akili. Ni mtu ambaye kuna vitu ambavyo hajui au anajua lakini havifanyii kazi. Huyo ni mtu ambaye amelala. Na tunapoongelea usingizi tuongelee giza, kwa sababu watu wanalala labda usiku. Ongelea usingizi unaongelea giza. Maanake maskini ni mtu ambaye kuna giza kwenye akili yake. Kuna vitu havioni ambavyo matajiri wanaviona. Lakini pia maskini anahusishwa na anasa. Mithali 21 mstari wa 17 anasema mtu apendaye anasa atakuwa maskini.
Alafu anasema apendaye mvinyo na mafuta hata kuwa tajiri. Maanake maskini anahusishwa na anasa, na kwenye hizo anasa kuna mvinyo. Sasa sidhani kama wewe mtu uliokoka utachagua kuwa maskini wakati umaskini unahusishwa na anasa. Umaskini unahusishwa na mvinyo. Yaani umeokoka, umeacha mvinyo, lakini ukikubali tu kuwa maskini, tunapo wakusanya maskini mahali pamoja, waliokuwa maskini kwa sababu ya ulevi, tutakuweka na wewe mlokole ambaye umekuwa maskini kwa sababu zako binafsi. Lakini pia kwenye hilo andiko tumeona maskini anahusishwa kwenye hiyo anasa, kuna ulevi, kuna ulafi. Kwa mfano Mithali 23, Suleimani ameuongelea sana umaskini kwa sababu alikuwa tajiri na anaujua umaskini vizuri. Unajua umaskini huwezi kuongelea kama wewe ni maskini, kwa sababu maskini hawapendi kuongelewa, wanajisikia hata hasira wakati ambapo unaongelea kuhusu umaskini. Na kuna wengine wanatumia umaskini kujifariji kwamba haya ni mapenzi ya Mungu, mimi niwe maskini, au kwa sababu nikiwa maskini nitaingia mbinguni kwa wepesi. Nitakuonyesha mambo mengine ambayo maskini anahusishwa nayo. Mithali 23 mstari wa 21, Biblia inasema hivi: kwa maana mlevi na mlafi huingia umaskini. Mlevi na mlafi huingia umaskini. Maanake ulevi na ulafi unahusishwa na umaskini. Aya, jambo lingine, maskini anahusishwa na mambo ya kipuuzi. Maskini anahusishwa na mambo ya kipuuzi. Mithali 28 mstari wa 19. Mithali 28 mstari wa 19. Anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Maskini anahusishwa na mambo ya upuuzi. Mambo yote ambayo nimeyataja yanaweza ikawa ni sababu mojawapo ya kumfanya mtu awe maskini. Kuna mtu anaweza kawa amekuwa maskini kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya usingizi, au kwa sababu ya anasa, au kwa sababu ya ule. Na hata kama wewe ni mlokole na ni maskini, kuna aidha jambo mojawapo hapa ambalo kwa sababu ya kutokulifanyia vizuri au kwa sababu limekukamata hilo jambo, hiyo ndio imesababisha umeendelea kuwa maskini. Lakini pia maskini, angalia hasara nyingine ya kuwa maskini. Kitabu cha Mithali sura ya 14 mstari wa 20 anasema maskini anachukiwa hata na ndugu zake. Maskini, Mithali 14 mstari wa 20. Mithali 14 mstari wa 20 anasema maskini anachukiwa hata na jirani yake. Maana ukichagua kuwa maskini, umechagua chuki na watu. Hakuna mtu anayempenda maskini. Kwa sababu mstari hicho kipengele anamalizia anasema bali tajiri ana rafiki wengi. Hakuna mtu anayetaka kuwa rafiki wa maskini. Hayupo. Hayupo. Wakati mwingine sio kwamba watu wanakudharau, ila umaskini ulionao ndo unasababisha watu wakudharau. Sio kwamba watu hawakupendi, sio kwamba watu kuna mwingine anasema una roho ya kukataliwa. Ukweli ni kwamba huna roho ya kukataliwa, una umaskini. Hakuna mtu ambaye ni tajiri alafu akaenda kwenye maombi akasema nina roho ya kukataliwa. Hakuna mtu, kwa sababu moja ya sifa ya tajiri, tajiri anakuwa na wingi wa watu. Biblia inasema Biblia inasema hapa kwamba bali tajiri ana rafiki wengi. Ukishakuwa watu tajiri una watu wengi. Aya, jambo lingine ambalo maskini anahusishwa nalo, maskini anahusishwa na wizi. Wizi. Hiyo hiyo Mithali 30 mstari wa 9. Mithali 30 mstari wa 9. Maskini anahusishwa na wizi. Sidhani kama utapenda umaskini, mpenzi msikilizaji. Aya, anasema nisije nikashiba nikakukana, nikasema Bwana ni nani, wala nisiwe maskini sana nikaiba. Mtu ambaye ataiba zaka, asitoe zaka, ni maskini. Mtu ambaye ataiba hata sadaka kanisani ni maskini. Wengi unaona wanaiba mtaani ni maskini. Maskini ataiba hata mali ya serikali ambayo serikali imeitoa ikajenge hospitali kwa ajili ya wanawake kujifungua, kwa ajili ya kusaidia labda wagonjwa wenye matatizo ya aina fulani, ataiba ile fedha kwa ajili ya kwenda kujenga nyumba, ataiba akajenge nyumba. Huyu ni maskini. Ni maskini. Lakini pia kuna watu wamekuwa maskini kwa sababu ya wizi. Mungu anasema hivi, ukijiingiza kwenye wizi, Wewe utakuwa tu maskini, utakuwa tu maskini lazima, kwa sababu hiyo sio kanuni ya kufanya watu kuwa matajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa niongee mambo machache kuhusu fedha. Sasa mambo machache kuhusu fedha. Kwa nini mtu mmoja mmoja uwe na fedha? Na wewe ambaye ulikuwa unasema kwamba unashika lile andiko kwamba itakuwa ni vigumu kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu, nikueleze ukweli, umaskini jambo la kwanza utakufanya uteseke duniani, na kuna uwezekano mkubwa wa kutokuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu ukiwa maskini utasema uongo, unadaiwa kikoba, watu wa kikoba wamekuja nyumbani pale, unawaambia watoto mwambieni sipo nimetoka, na watoto wanaenda kusema mama amesema hayupo. Ukiwa maskini wakati mwingine itakubidi kufanya vitu kinyume na utaratibu ili upate fedha, ili uweze kula, ili uweze kuishi. Ukiwa maskini uongo utakuwa karibu sana kwenye maisha yako. Kwa sababu gani nasema uongo? Ni ili unatafuta namna ya kuishi kwa sababu ya umaskini. Lakini pia ukiwa maskini utadharaulika. Ni kweli umeokoka, lakini utadharaulika, mtu wa Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 9, anasema kulikuwa na maskini mmoja, kuanzia mstari wa 13, kulikuwa na maskini mmoja ambaye alikuwa na hekima, na kwa hekima yake aliuokoa mji mzima. Lakini Biblia inasema huyu maskini hakuna mtu aliyemsaidia baadaye kwa sababu ya umaskini wake. Hekima alikuwa nayo, wokovu alikuwa nao, lakini alikuwa ni maskini. Lazaro alikuwa na wokovu, lakini alikuwa ni maskini, na kwa sababu hiyo aliishi maisha ya shida mpaka anakufa. Kama kungekuwa hakuna uwezekano wa kuwa tajiri na uende mbinguni, ningekushauri uwe maskini. Lakini kuna uwezekano wa kuwa tajiri na ukaenda mbinguni. Unaweza kusema labda kilichofanya tajiri akaenda kuzimu ni utajiri wake, na kilichofanya Lazaro akaenda mbinguni ni umaskini wake. Nisikilize, sio umaskini wala utajiri ulioamua wao kwenda mbinguni, ni wao mahusiano yao na Mungu ndio alioamua yupi aende mbinguni na yupi aende jehanamu. Kwa sababu hata kule mbinguni Lazaro alipoenda, Biblia inasema alikaa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahim. Na Ibrahimu alikuwa ni tajiri. Biblia inasema kwenye Mwanzo 13 mstari wa 2 anasema Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa fedha, wa mifugo na dhahabu. Ibrahimu alikuwa ni tajiri wa fedha, wa mifugo na dhahabu. Maana nyingine ni kwamba huwezi tajiri kama huyu bado alienda mbinguni. Unaweza ukawa tajiri na ukaenda mbinguni. Sasa niongee mambo machache ya kufahamu kuhusu fedha. Jambo la kwanza, ufalme wa Mungu wetu si ufalme wa kimaskini. Ufalme wa Mungu wetu sio ufalme wa kimaskini, au sio ufalme maskini. Ufalme wa Mungu wetu sio ufalme maskini. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 25 mpaka mstari wa 34. Mimi nataka ule mstari wa 26. Anasema Mungu ambaye ni baba yetu ndio anayewalisha ndege wa angani. Mungu ambaye ni baba yetu, yani ufalme wetu ndio unaolisha ndege wote walioko duniani. Ndege wote wanalishwa na baba yetu. Ndege wote. Kuna ndege wengi sana, wengi mno, wengi mno, lakini anayewalisha ni baba yetu. Huwezi ukasema Mungu ni maskini kama anaweza kulisha ndege wote walioko Tanzania, ndege wote walioko Kenya, walioko East Africa, dunia nzima, wote. Na sio tu ndege. Ukisoma Zaburi ya 104, ule mstari wa Zaburi ya 104, ukisoma hiyo Zaburi yote ya 104 utaona Mungu analisha wanyama wa aina mbalimbali. Sasa mimi nasoma mstari kadhaa. Mstari wa 21, mstari wa 21 anasema hivi, wana simba unguruma wakitaka mawindo. Maana yake simba hawa ni wanyama pia wa mituni, wananguruma wakitaka nini? Mawindo. Bila sema ili kutafuta chakula chao kwa Mungu. Maana yake hata wanyama wa porini wanamtegemea nani? Mungu ambaye ni baba yako, ili waweze kula. Na tunaona kuna wanyama wanaishi miaka mingi, yani mpaka anazeeka. Maana yake Mungu anamlisha. Huwezi ukasema huyo Mungu ni maskini. Huwezi ukasema ufalme wa huyo Mungu ni maskini kama anaweza kulisha watu wake au viumbe vyake. Lakini pia twende mstari wa 27. Anasema hao wote wanakungoja wewe uwape chakula chao kwa wakati wake. Maana yake viumbe vyote vinamngoja Mungu awape chakula chao kwa wakati wake. Na mstari wa 28 anasema wewe uwapa, wao wanakiokota.
Maana kuna wanyama wengine wanakiokota chakula chao, lakini kukiokota haimaanishi kwamba Mungu hajahusika kwenye upatikanaji wa chakula chao. Alafu pia anasema wewe wakunjua mkono wako, wao wanashiba mema. Mungu anahudumia na analisha wanyama wote, na sio ameanza hii kazi miaka 4 iliyopita. Ameanza tangu alipoziumba mbingu na nchi mpaka leo, na kesho atafanya hii kazi, na kesho kutwa atafanya hii kazi, na hata miaka 10 ijayo kama Yesu hajarudi ataendelea kufanya hii kazi, na wanyama wataendelea kuwepo na wanaendelea kuzaliana na wanaendelea kuongezeka, lakini Mungu ndiye anayewapa chakula chao. Sasa huyu Mungu huwezi ukasema ni maskini. Lakini pia jambo lingine, hata kule mbinguni, kitabu cha Ufunuo, napenda kitabu cha Ufunuo kwa sababu ameongelea vizuri kule mbinguni. Ufunuo sura ya 4 ule mstari wa 4. Ufunuo sura ya 4 mstari wa 4 anasema kule mbinguni kuna viti 24 vimemzunguka Mungu, vimezunguka ile kiti cha enzi, na anasema kuna wazee wameketi juu ya hivi viti, na anasema hao wazee juu ya vichwa vyao wamevikwa taji ya dhahabu. Mungu anatumia dhahabu kutengeneza taji za watu kule mbinguni. Huyu ni Mungu ambaye sio maskini. Aya, twende tena Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14. Ufunuo sura ya 14 mstari wa 14. Anasema hivi, anasema kisha nikaona natazama wingu jeupe. Anasema na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa mwanadamu mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Lakini juu ya kichwa chake amevaa nini? Taji ya dhahabu. Tunaona kule kwa Mungu dhahabu sio shida. Dhahabu sio shida. Aya, twende andiko lingine, kitabu cha Ufunuo hiyo hiyo 21. Tunaongelea ufalme wa Mungu wetu sio maskini. Ufalme wa Mungu wetu sio maskini. Ufunuo sura ya 21 ule mstari wa 10. Ufunuo 21, tusome ule mstari wa 10. Anaongea kwa habari ya mji mpya ambao Mungu anatutengenezea. Anasema akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha mji ule mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi. Sasa huu mji ulikuwa umetengenezwa kwa namna za ajabu sana. Lakini mimi nitaenda ule mstari wa 15. Anasema naye yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na malango yake na ukuta wake. Alikuwa na mwanzi wa nini? Wa futi inayotumika kupima ule mji, futi au kamba au nichukulie futi zile za mafundi, futi inayotumika kupima ni ya dhahabu. Huwezi ukasema huyu Mungu ni maskini kama anatumia futi ya dhahabu. Yaani hakuna, mimi sijui kama kuna fundi yoyote ambaye nyumbani kwake futi anayotumia kupima anatumia futi ya dhahabu. Labda kama yupo mpenzi msikilizaji, sijui. Lakini pia jambo lingine, sio tu anatumia, we imagine kipimo kinachotumika kupima ni cha dhahabu. Sasa huo mji je, utakuwa umejengwa na nini kama kipimo tu cha kupimia kimejengwa na dhahabu? Mstari wa 19 sasa anasema na misingi ya ukuta wa mji ilikuwa imepambwa kwa vito vya thamani vya kila namna, kwa vito vya thamani, na sio tu vito vya thamani, vya kila namna. Madini yoyote unayoyafahamu yametumika kujenga ule mji. Anasema hivi, msingi wake kwanza ulikuwa yaspi, Wa pili ulikuwa na samawi, wa tatu ulikuwa na kalkedoni, wa nne ulikuwa na zumaridi. Haya ni madini. Wa tano sadoniki, wa sita akiki, wa saba krisolitho, wa nane zabarajadi, wa tisa yakuti ya manjano, ya 10 krisopraso, Wa 11 hiakintho, wa 12 amethisto. Yote haya ni madini. Mstari unaofuata wa 21 anasema na ile milango 12 ni lulu 12. Ni lulu zimejenga mlango. Shandarabaya. Lulu zimetumika kujenga mlango. Huyu mtu hawezi akawa, huyu mtu baba hawezi akawa maskini. Manake kule mbinguni hawana shida na hivi vitu. Tofali za mbinguni ni madini, ni dhahabu. Halafu anasema pia, anasema na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo king'avu.
Yaani Mungu akitaka kuwa, Mungu yuko kila mahali. Hana hata akitaka kwenda mahali hahitaji hata gari kwenda, lakini ametengeneza njia za dhahabu. Lami za mbinguni ni dhahabu. Huwezi ukasema ufalme wetu ni maskini. Kwa huu mtazamo, ufalme wetu sio maskini. Ufalme wetu sio maskini. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka kuongea kuhusu fedha, mfalme wetu sio ile jambo la kwanza nimekuambia, ufalme wa Mungu wetu sio maskini. Lakini jambo la pili, mfalme wetu naye pia sio maskini. Mungu wetu sio maskini. Unasema mchungaji, unasema nini? Nisikilize. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza anasema mbingu, no, anasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Anasema nchi na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Miongoni mwa mali Mungu anazomiliki ni nchi na vyote vinavyoijaza nchi. Vinavyoijaza nchi tunaongelea nini? Tunaongelea dhahabu. Vinavyoijaza nchi tunaongelea nini? Tunaongelea tena, mstari wa pili amesema dunia na wote wakao ndani yake. Maana yake hata watu ni mali ya Mungu. Tulisema maskini anachukiwa na watu, tajiri ana marafiki wengi. Maana yake Mungu kwa sababu ya wingi wa watu walionao, Mungu ni tajiri tu mpaka hapo. Anasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walionao. Mungu ana watu. Sasa kama Mungu anamiliki dunia yote hii, utasubutu kusema Mungu ni maskini? Hapana. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anaongea jambo lingine la muhimu sana kuhusu utajiri. Jambo lingine la muhimu sana. Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema hivi, kwenye Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anasema fedha ni mali yangu. Mungu anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Tena Mungu hapo ana mchezo, ametumia jina la Bwana wa majeshi. Hana mchezo hapo kwenye fedha. Kwenye fedha hapo Mungu yeye ni kamanda. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Mungu sio maskini. Aya, jambo lingine ambalo litakusaidia, kitabu kile cha labda tumuongelee pia Yesu. Hapa nimuongelee Yesu pia kwa uchache kabla sijawapa nafasi watumishi wa Mungu wa kueleze kwa habari ya kambi ya retreat. Nimuelezee Yesu kwa uchache. Yesu alikuwa ni Mungu aliyekuwa ndani ya mwili wa mwanadamu. Biblia inasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Maana yake Mungu alikuwa ndani ya mwili ambao ule mwili sasa ndio ulikuwa unafanya Yesu aonekane kama mwanadamu. Yesu alikuwa mwanadamu 100%, lakini pia alikuwa Mungu 100%. Sasa leo sijaja kuelezea jambo hilo, lakini Yesu alikuwa na wanafunzi 12, na kwenye timu yake moja ya kitengo ambacho Yesu alikuwa nacho ni kitengo cha uhasibu. Hakuwa na kitengo cha maombi, hakuwa na kitengo cha mapokezi, alikuwa na kitengo cha uhasibu. Maana yake masuala ya fedha Yesu alikuwa nayo makini sana. Ndivyo Mungu anavyotaka iwe kwenye maisha yako. Mungu yuko makini sana linapokuja swala la uchumi wa muamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia jambo lingine ambalo nataka kulisema ni kwamba Mungu anataka kuwatajirisha watu wake. Jambo lingine ambalo unatakiwa kufahamu ni kwamba Mungu anataka kuwatajirisha watu wake. Mungu anataka. Sio tu kwamba yeye sio maskini, yeye ni tajiri, lakini pia Mungu anataka. Ni mapenzi ya Mungu kuona watu wake wamefanikiwa. Ni mapenzi ya Mungu kuona watu wake wamefanikiwa. Ukipata muda soma Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 11 mpaka wa 8. Mungu anaeleza mambo mengi, anawaeleza wana wa Israeli. Anawaambia mtakapoingia katika ile nchi na mifugo yenu itakapoongezeka, makundi yenu ya kondoo na ng'ombe yatakapoongezeka, utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Maana Mungu anafurahia mafanikio ya watu wake. Utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Alafu tena mstari wa 18 anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Maana Mungu yuko tayari kukupa nguvu ili upate utajiri. Sio tu nguvu ili ushinde dhambi, lakini pia Mungu yuko tayari kukupa nguvu ya kupata utajiri. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anataka kuliimarisha agano lake alilowaapia baba zako. Mungu aliahidi kwamba atatuokoa, lakini pia Mungu aliahidi kwamba atatuimarisha. Na wokovu umehitaji nguvu, nguvu ya Mungu inayookoa, lakini pia utajiri unahitaji nguvu ya Mungu inayotajirisha. Mungu asingekupa utajiri kama utajiri ingekuwa ni kitu kibaya. Mungu asingekupa utajiri kama utajiri ingekuwa ni kitu kibaya. Lakini pia jambo lingine ambalo nataka uone kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18, Mungu anasema njoo kwangu. Anasema kuna mtu mmoja alikuwa anajigamba hapa kwamba mimi nimejitajirisha. Ukianza mstari wa 17 anasema kwa kuwa asema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe Mungu anasema nawe hujui ya kuwa wewe ni mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Mstari wa 18 anasema nakupa ushauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri. Mungu anataka akupe dhahabu ili upate kuwa tajiri. Dhahabu ili upate kuwa tajiri. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini jambo lingine pia haraka haraka nalotaka kukuonyesha hapa. Mafanikio ni kitu cha kiroho. Mapenzi ya Mungu ni kuona watu wake wanafanikiwa. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2 anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Yaani anaomba kabisa ufanikiwe, ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni mapenzi ya Mungu ufanikiwe katika mambo yote. Ufanikiwe kifedha, ufanikiwe kiafya. Ili wakaribisha watumishi wa Mungu. Zaburi ya 35 ule mstari Zaburi ya 35 mstari ule wa 20 shandaragada wa 27, mstari wa 27. Biblia ya Kiswahili inasema wazishangilie, anasema washangilie na kufurahi wapendezwao na haki yangu. Naam, waseme daima atukuzwe Bwana apendezwae na amani ya mtumishi wake. Sasa Biblia ya Kiingereza haisemi apendezwae na amani ya mtumishi wake. Biblia ya Kiingereza inasema let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause. Anasema you let them say continually, let the Lord be magnified, which has the pleasure in the prosperity of his servant. Which has the pleasure in the prosperity of his servants. Maanake kwa Kiswahili hapa anasema Mungu anafurahia mafanikio ya mtumishi wake. Mungu anafurahia mafanikio ya mtumishi wake. Mungu anafurahia mafanikio yako. Na hiyo ndo sababu Mungu anataka ufanikiwe.